Jipatie utukufu Bwana katika haya madhabahu, jipatie utukufu Mungu juu ya haya madhabahu. Wewe ni Simba wa Yuda. Mungu wangu, unaponguruma viumbe vyote vinatii. Unaponguruma anga zote zinaheshimu. Unaponguruma milango yote inafunguka. Baba, nikasoma habari ya Petro alipofungwa, Biblia inasema kwamba kanisa lilimwombea kwa bidii, malaika akatumwa akaenda akamfungua Peter. Baba, nikasoma tena Biblia nikaona habari ya Meshaki, Abednego na Shadraka walipotupwa katika tanuri la moto, wewe Mungu ulipeleka malaika wako akawafungua na akawaokoa. Bwana, kuhusu Danieli alipotupwa katika shimo la simba, uliingilia kati na ukamwokoa. Mungu, ni kitu gani kinachokushinda? Baba, ni kitu gani kinachokushinda? Hakuna ambacho kinakushinda, hakuna ambacho kinakushinda. Tazama Mungu, sisi tuko mbele zako, tumenyenyekea sana zaidi ya kila moja, tunavunjika sana zaidi ya kila moja, tunakuita wewe peke yake Baba, maana unapoitwa unaitika. Asante, maana wewe unachunguza mioyo na wala hauangalii mionekano, wala hauangalii miaka, wala hauangalii rangi ya ngozi, wala hauangalii saizi ya mwili, lakini wewe Mungu hauna kabila, wewe Mungu hauna mapendeleo. Ndio maana Peter katika kitabu cha Matendo 10:34-5, Biblia inasema kwamba Peter akafungua kinywa na akapata kusema ya kwamba Mungu hana mapendeleo. Popote pale mtu wa Mungu anapomwabudu Mungu lazima atende. Baba, tazama, tunakuabudu, tunakuabudu Mungu, tunaalika nguvu zako, tunaalika uwepo wako, tunaalika anointing yako, tunaalika na mamlaka yako.
Shalom and praise be to God. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. I just want to thank God for everything good He has done unto us. I just want to thank God for helping us. It has been by His grace. It has been by His mercy. We now have our own rim light, and we also now have our microphone, as you can see. God is merciful. God is great. I thank God. So gospel must be preached. Gospel must spread. Gospel must grow in Jesus' mighty name.